To have a roadmap of your life. Ni vema sana kuwa na roadmap of one's life. Ukishakuwa na roadmap ya maisha yako, basi mambo mengi yatakaa vizuri. Ujue kwa mfano kwamba baada ya kustaafu nitaishije baada ya hapo.
Maisha baada ya kumaliza muda wa utumishi ni changamoto inayowakumba baadhi ya watu nchini Tanzania, hususan wale ambao maisha yao yote hutegemea utumishi wa umma na hata sekta binafsi hadi kustaafu kwao. Balozi Daniel Ole Njoolay ni shuhuda wa utumishi wa umma tangu ngazi ya chini hadi kufikia ngazi ya mkuu wa mkoa na baadaye balozi wa Tanzania nchini Nigeria.
Lazima upange, na hii inaanza tangu mapema. Tangu day one unapoanza kazi. Unapoanza kazi unaanza yani ikae kichwani mwako kwamba siku moja utastaafu, na utakapostaafu utafanya nini? Kwa sababu baada ya kustaafu bado utaendelea kuishi. Na wakati ule unapoendelea kuishi hakuna tena mshahara ule wa kila mwezi ambao serikali inakupa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ukishajipanga hivyo, one, unahakikisha kwamba unaweka akiba, hata kama ni ndogo namna gani, jiwekee akiba. Yaani unajua tatizo moja, sisi Waswahili tunafikiri akiba ni ile ziada inayobaki baada ya gharama mbalimbali. Sasa wenzetu wa Ulaya akiba ndio kitu cha kwanza. Anajua kwamba 10% pengine ya mshahara wangu ninaweka akiba. Alafu sasa ndio itafuata gharama zingine, gharama mbalimbali, baada ya kutoa 10% ambayo anaweka akiba. Sasa ile akiba kidogo kidogo unazoweka, baadaye utabuni nini cha kufanyia? Utafanya nini na hiyo akiba? Labda unaweza ukaanza ukiwa huko huko kazini, unaweza kubuni biashara ambayo haikupi mzigo wala haitaathiri utendaji wako wa kazi.
Inawezekanaje kuweka akiba au kufanya ujasiriamali bila kuathiri utumishi wako?
Kwa mfano, mimi tangu day one nilipoanza kazi IFM, mimi nilianza kazi kama mwalimu wa IFM, lakini tangu nilipoanza kazi tu na hasa baada ya kuoa, tulifanya savings kidogo kidogo na mke wangu tukanunua ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo nilianza kuwa mfugaji, nikapata ng'ombe wa maziwa, tukaanza kuuza maziwa. Out of that baadaye tukapata ng'ombe mwingine mmoja, wakawa wawili. Baadaye nakumbuka kabisa kwamba tulipata ng'ombe, at one time tulikuwa na ng'ombe karibu 15, na nikawa nauza maziwa. Na nakumbuka kabisa nyumba yangu ya kwanza kabisa nilijenga kutokana na faida inayopata katika kuuza maziwa. Kwa hiyo hivyo hivyo baadaye mke wangu akabuni mradi wa kufuga na kuku, basi tukawa tunapata tunauza maziwa, tunafuga kuku, tunauza na nini, akiba tunapata na kadhalika na kadhalika. Na baadaye nadhani kitu kama 91 ndio nilikuwa nimeshahama, nimehamia Uhuru na Mzalendo. Nikakopa pesa, nakumbuka ilikuwa kama 5 million by then, kutoka TRDB, yani ambayo sasa hivi ndio CRDB. Nikanunua Kia, wakati walikuwa wanaita chai maharage, alafu nikaitengeneza bodi ikawa inasomba watu. Yeah, ikawa inafanya kazi Dar es Salaam ya kusomba watu, na abiria ni wengi sana Dar es Salaam. Baadaye nikanunua gari la pili la aina hii wanaita Costa. Kwa hiyo ikaingia barabarani, basi unapata income namna hiyo, alafu unawekeza, unapata hivyo unawekeza. Alafu baadaye nikaanzisha kampuni ndogo ya tours.
Yumkini ule msemo kuwa penye mafanikio ya mwanaume yupo mwanamke nyuma yake, kwa Balozi Njoolay unaleta maana. Sasa anafurahia maisha ya kustaafu na kipato kupitia shule ya msingi anayoimiliki, ambayo hata hivyo uanzishwaji wake ulitokana na wazo la mke wake.
Wakati huo naye mama sasa akaja na idea ya mradi wa kuanzisha Daycare. Basi baadaye ile daycare, kwa sababu output ilikuwa nzuri sana, wazazi kwa pressure ya wazazi wakampressurize sana mama, kwa hiyo ikabidi aanzishe nursery, kindergarten. Akaanzisha, nikamsaidia, akaanzisha kindergarten. Lakini as time went by wazazi wakaendelea kumpressurize sana sana sana, aanzishe primary school English medium. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hii shule haikuwa, mimi mpango wangu haukuwa huu wa kuanzisha shule. Mpango wangu ulikuwa ni kuendeleza tours na kuwa na tour company na kuwa na campsite baadaye ambayo nitasimamia na nikishirikiana na familia yangu na kadhalika. Lakini sasa hii ilipoanza kukomaa na kuchachamaa, ikawa kidogo, ikabidi sasa tuweke energy zaidi huku. Nikauza ile baadaye ile tour company, alafu tukawekeza zaidi sasa kwenye shule, maana shule sasa imeanza kuchachamaa. Kwa hiyo ndio hivyo tulivyofanya, tukawa tunawekeza hela kidogo, tukipata tunawekeza, nikipata wakuu wa mikoa, ilikuwa kila baada ya miaka 5 tunapata gratuity, kana naleta nawekeza najenga majengo madarasa, naongeza madarasa hivyo hivyo na kadhalika. Na baadaye shule ilipoanza kupata watoto wengi wengi kidogo, basi tukawa tunakopa, tunaweza kukopa benki, tunakopa benki, tunajenga, tunaendeleza majengo mpaka tulipofika hapa tulipofikia, ambapo sasa hivi hii shule ina ndio tunaweza kusema ndio mradi mkubwa wa kifamilia. Shule ina watoto karibu 800. Kwa hiyo inajiendesha na hatutoi tena hela mifukoni kwetu na kadhalika. It's out of that tunapata posho kidogo na allowance kidogo ya mafuta. Kwa hiyo ndio mambo yanavyotakiwa yawe.
Nasaha kwa wastaafu wa miaka ijayo ambao ni vijana wa sasa ni wakati wote kufikiria yajayo mbele.
Vijana wa sasa hivi wanafikiria kesho au leo. Yaani kufikiria kwamba huko mbele ya safari kuna kupanga na kadhalika, ni wagumu sana. Mimi na watoto watatu, na kila mara huwa nawaambia walipokuwa wadogo na sasa wameshakuwa wakubwa, wote wanafanya kazi, kila mara nawaambia you have to plan ahead. Yeah, you have to plan ahead and you have to have a road map ya maisha yako. Yaani kutoka hapa utafanya nini, kutoka hapa ufanya nini, kutoka hapa you have to plan ahead. Kwa hiyo nadhani najua tu wali nickname, walinipa jina kwamba mzee plan ahead amefika. Lakini ndio ukweli. Kwa hiyo vijana nawaomba sana wasitizame leo na kesho, watizame mbali, waanze kidogo kidogo. Hakuna kitu kisichowezekana as long as umeamua mwenyewe. Hakuna kitu. Na mtu useme hii mshahara wangu ni mdogo, sasa nitasave nini? We jipangie kabisa katika kipato chako. Panga kabisa kwamba 10% ya kipato chako utasave. Kwa hiyo come what may, 10% ya kipato unachopata inakuwa saved. Kidogo kidogo hivyo, kidogo kidogo, alafu unaanza na miradi midogo midogo. Na vijana wasio na papara, wasio na wewe mwenyewe unafahamu hii shule, unafahamu ilivyoanza na ilianza kidogo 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 kidogo, lakini sasa ni shule nzima, ni shule kubwa. Kwa hiyo vijana wasio na papara ya kutaka by tomorrow niwe nimefanikiwa hata kidogo.
Ujumbe mahususi wa Balozi Njoolay sio kwa watumishi pekee hususan vijana, bali pia kwa vijana waliofanikiwa kupata elimu lakini hawajafanikiwa kupata ajira rasmi.
Nipende tu niseme hapa wazi kabisa kwamba vijana, wewe usitizame vyeti vyako.
Don't look at your certificates, zitakukwaza. Na kwa sababu sasa hivi ajira ni shida sana, wewe tizama opportunities. Don't look at certificates. Look at the opportunities. Umeelewa eh? Tazama fursa, usitizame vyeti, tazama fursa. Fursa iko wapi? Pale penye fursa ingia, irrespective of certificates. Hata kama umesoma sijui engineering, lakini kuna kazi ya kufuga ng'ombe au kuna kazi, kuna opportunity nzuri ya kufuga kuku. Go and do it. Pata skills kidogo kuhusu ufugaji wa kuku au ufugaji wa ng'ombe and then ingia. You see? Kwa hiyo usiachana kabisa na mambo ya certificate sasa hivi kutizama certificate. Tizama opportunity iko wapi. Na mimi nataka kuambia opportunities ziko nyingi sana. Opportunities ziko nyingi sana. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana na encourage. Kuna a number of vijana ambao nimekuwa na wa encourage na kuwapa ideas kwamba tizama huku, tizama hii opportunity, tizama hii opportunity. Saizi wamefare vizuri tu, wamefare vizuri kabisa. Kwa hiyo opportunities zipo, watu ndio hawatake advantage za opportunities, lakini opportunities ziko nyingi sana.
Swala la wastaafu kujiingiza katika uanzishaji wa miradi isiyo na mpangilio na hata wakati mwingine kupoteza maisha muda mfupi baada ya kustaafu kutokana na changamoto za kipato ni miongoni mwa mambo yanayomkera mstaafu huyu.
Kustaafu sio kukaa na kusoma magazeti. Jihusishe, jishughulishe na vitu vingine vidogo vidogo. Fanya kazi hii, fanya kazi hii, nenda kwenye shughulika na jumuiya. Ndio wakati wa kushughulika zaidi na jumuiya ambaye pengine wakati ulipokuwa unafanya kazi haufanyi jumuiya za kikanisa, jumuiya za eneo, jumuiya gani zile, zozote zile. Ujihusishe na masuala ya kijamii zaidi. Ufanye mazoezi, endelea kufanya mazoezi kama zamani ulikuwa unafanya, endelea kufanya mazoezi tu hata kama umeshastaafu. Mazoezi ni muhimu sana katika mtu ambaye amestaafu. Lakini zaidi sana usijishughulishe na vitu ambavyo vinaumiza kichwa. Acha kabisa vitu ambavyo, yani ukishastaafu, I would say usianzishe biashara mpya ambayo hauja ndio unaanza mara ya kwanza. Don't. Unless kama ulianza kidogo kidogo, kwa hiyo umeshai. Lakini biashara mpya baada ya kustaafu itakupa mapressure, itakupa maheadache, alafu utakufa haraka. Please, sio na wastaafu mimi nawaomba sana wastaafu wowote, wale hasa ambao wanastaafu kipindi hiki, kuna maeneo ya kuwekeza hela yako ya ustaafu ambayo hayana headache, na maeneo hayo ni kama government bonds. Unanunua government bonds, unanunua UTT, vipande vya UTT na government bonds na kadhalika. Yaani hayo ni maeneo ambayo ni secure. Secure kabisa. Kwa mfano, mtu kama ukastaafu ukiwa na 300, say ukapata nani yako ya 300 million, ukiweka kwenye government bonds, ukinunua government bonds say ya miaka 25, utapata interest ya about 12.67%, kitu kama hicho kwa mwaka. Na ina maana kwamba kama umeinvest kama 300 million, yani kwa mwaka utapata karibu 45 million kila mwaka. That money should be enough ya kukufanya ufanye vitu vyako vya kawaida, kwa sababu katika ustaafu sasa you just need to have a glass of wine na kuweka fuel gari lako, watoto watakuwa labda wameshamaliza kusoma na kadhalika. Kwa hiyo itakuweka katika position nzuri sana kuliko kusema ngoja nianzishe mradi wa daladala. Yani ni kazi kweli. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ninachosema, lakini kwanza napata shilingi milioni 300 nasema ngoja nipange nijenge nyumba za kupangisha na nini na nini. Kwa hiyo weka kwenye assets ambazo Zina quick returns.